Kama bado hujasubscribe na kukumbusha usisahau kusubscribe katika channel yako pendwa ya Bongo Fasta. Na kuna baadhi ya pesa za zamani husakwa na pesa hizo husakwa na huuzwa kwa hela nyingi zaidi. Na lengo la kusaka pesa hizo kwamba wanajua wenyewe, na wengine wanazitumia katika masuala ya ushirikina na zingine ambazo wanajua wenyewe kwamba wanafanyia nini, lakini wewe amini kwamba kikubwa pesa hizo kwamba zinauzwa na zinatoa pesa nyingi sana. Lakini kuna wengine anakuambia haiwezekani shilingi 500 ukapata milioni 100, kitu hicho sio cha kweli. Hapana, hela hiyo unaipata kabisa kabisa, unaipata hela hiyo. Na zifahamu pesa ambazo kama uko nayo hata moja wapo, basi unaweza ukapiga mkwanja mrefu sana. Pesa ya kwanza kabisa ni shilingi 500 ya nyati ambazo zile za Mkapa, shilingi 500 ya nyati yenye kivuli cha Nyerere kwa ndani. Narudia tena, shilingi 500 ya nyati yenye kivuli cha Nyerere kwa ndani. Kama utakuwa na hiyo shilingi 500 ya nyati yenye kivuli cha Nyerere kwa ndani, basi pesa hiyo kama itakuwa original, maana yake sio fake. Maana kuna wengine pesa zingine zinakuwa kivuli cha twiga, wengine wanakiondoa kivuli cha twiga na kiingizia kivuli cha Nyerere, maana pesa hiyo ni fake, na ukiweka katika mashine pesa hiyo itakataa, maana yake ni fake, maana yake utopata pesa. Lakini kama unayo original sokoni inauzwa milioni 200, muda mwingine inapanda 300 hadi milioni 400 hadi milioni 500. Kwa hiyo sisi soko ambalo tunalitegemea zaidi kwamba limesimama mpaka mwezi wa tatu huu mwanzoni kabisa ndo mambo yataenda sawa. Kwa hiyo sasa mimi niko katika kuokoteza wale watu ambao wenye hizo pesa, majina yao nakuwa naandika pembeni, panapojaliwa insha Allahu. Soko likirejea mimi nawatafuta, tunazipeleka sokoni, tunapiga pesa. Naam, hela ya pili shilingi 2000 ya Simba mzima yenye kivuli cha Nyerere kwa ndani. Shilingi 2000 ya Simba mzima yenye kivuli cha Nyerere kwa ndani. Hii ni pesa ambayo 2000 za kwanza zile ambazo Simba alikuwa mzima. Sasa kiwe na kivuli cha Nyerere kwa ndani, sio kivuli cha twiga. Za kivuli cha twiga hakitakiwi. Hii sokoni huwa inauzwa milioni 12, bila hadi milioni 15, 18. Hii inakuwa inauzwa kwa mtu ambaye mwenye pesa hii. Na pesa ambazo wanazisaka hao ni pesa ambazo zilizopotea sana. Bali kuna pesa ambazo wanazisaka zenye madini, mfano zenye uwezo wa kugandisha maziwa muda mfupi, yenye uwezo pia ya kusimamisha sindano, kiwembe inase, na ukimwagia ngano, ukinyunyizia ngano, basi ile pesa iwe inacheza cheza. Hizo pia wanazitaka. Lakini vile vile soko hili pesa zingine hapa wanazitaka ni kitu kikubwa kwamba mwaka tu, mwaka wewe wenyewe, na pesa kwamba yenyewe si ya kuchonga, kwa sababu kuna pesa sio kuzipeleka za kuchonga. Mfano mwaka 1979 ile 77, mwaka 1977 ile 7 na hiyo anaweka 9. Kwa hiyo vitu kama hivyo vinakuwa vitakiwi, lakini kama yenyewe kabisa mpiga mkwanja mrefu sana. Pesa nyingine ni shilingi moja zile za Nyerere ya mwaka 1973. Hapa katika 73 kuna mbili. Kuna ile ambayo yenye viganja vya mikono nyuma, sokoni milioni 100 hadi 150, muda mwingine hadi 200. Kuna vile vile kuna 73 ile ambayo mbele na kichwa cha Nyerere, nyuma ina kiganja kimeshika mwenge. Kwa ile pale kuna mzungu ambaye ananuaga 700,000, haina hela sana. Pia vile vile kuna shilingi moja mwaka 1976 inauzwa milioni 100 hadi 150, muda mwingine. Shilingi moja mwaka 1976 inauzwa milioni 100, 150, lakini ilishawahi kufika hadi milioni 200. Pia kuna shilingi moja mwaka 1978, pia hiyo inatakiwa hiyo, unapomajaliwa mkwanja nje nje. Ya mwisho kabisa ni shilingi moja ya mwaka 1979. Hiyo vile vile nayo inatakiwa ukiwa nayo basi ni cheki au toa maoni yako hapo chini na kupa namba na kuwa naweka katika listi ambalo soko likianza kuamka tuanze kuzikimbiza na ili tuweze kupata pesa na sisi tushaye kufanikiwa.
Uongo zambi, nimesha kupata mara mbili. Ya kwa sababu sijaanza muda mrefu sana mara mbili. Pia vile vile shilingi 5 ya trekta yenye miaka miwili kwa pamoja mwaka 1968 mwaka 1978 yenye space ya miaka 10. Shilingi 5 ya trekta ambayo kuna mtu anaendesha trekta ya mwaka shilingi 5 ya trekta yenye miaka miwili kwa pamoja mwaka 1968 mwaka 1978. Hii inatakiwa sana na sokoni inasimama milioni 200. Ya kama unayo hiyo basi ni chanzo cha kupiga hela au pesa au mkwanja. Japo kuna wengine ambao waamini wasioamini basi waache, lakini pesa zinatoka. Ila hapa kuna wengine kwamba wanakuwa na shilingi 5 ya trekta ina mwaka mmoja tu, imeandikwa mwaka 1978, ile bado bado kidogo, ikiwa tayari mimi nitawaambia. Kwa hiyo natakiwa hapo hiyo ndio itajamii. Pesa ya King George ile ya Simba, na neno King iwepo katika pesa. Kwa Kiswahili ni mfalme, King lazima liwepo. King mwanzoni lazima liwepo. Ile ya Simba milioni 200, muda mwingine hadi 500 hadi 800. King George ile ya Simba ina Simba. Sio Georgievs, maana kuna zingine zimeandikwa Georgievs. Mtu anakuambia King George nayo anatuma na anatuma Georgievs. Ianze na neno King mwanzoni, ianze. Pia vile vile shilingi 200 ya noti ambayo watu wawili wamevaa kofia za pama na wanabeba samaki begani. Shilingi 200 ya noti ambayo watu wawili wamevaa kofia za pama na wamebeba samaki begani. Shilingi 200 ya noti ambayo watu wawili wamevaa kofia za pama na wamebeba samaki begani inatakiwa. Maana hapa kuna wengi wa ile ambao wamebeba samaki mikononi. Hapa tunazo mbili, zile sokoni kwanza bado bado. Tafuta hizo ambao wamebeba samaki begani, au hata kama mmoja kabeba samaki begani au wawili. Lakini pesa hii mimi sijawahi kuipata hii. Niseme tu kweli, pesa hii sijawahi kuipata. Kusema kuishika mkononi live sijawahi kuipata. Zaidi ambazo tulizowahi kuzipeleka sokoni, shilingi 500 ya nyati, shilingi 2000 ya simba mzima na shilingi 1 ya 73 tulishawahi kuipeleka. 73 na 79. Lakini hizi kuna zingine ambazo zilikuwa za kuchonga zilifeli. Kuna zingine baadhi tu kama mbili ambazo zilifaulu ndio kupata pesa. Panapo majaliwa inshallah, mtu unapata sehemu ya kukaa, unaepuka na zile gharama za kulipa kodi kila mwezi, unakuwa unaepuka nazo. Kwa hiyo na mwenyeji sasa chache, angalia hapo kama kuna ndugu ambazo anazo, basi itakuwa ni chanzo cha kupiga pesa. Pia vile vile ni shilingi 500 ya twiga mzima, yani ina picha ya twiga na mistari miwili imepita juu yake. Shilingi 500 ile ya zamani kabisa ya picha ya twiga, kuna picha ya twiga na mistari miwili imepita juu yake. Hii pesa mimi sijawahi kushika mkononi, ila nimepewa tu katika mwongozo. Hii sijawahi kuishika, lakini kuna zingine ambazo tunazipata nyingine kama shilingi 500 ya nyati, shilingi 2000 na zingine zingine, na tunabahatika alhamdulillah, pesa inakuwa zinapatikana. Pia vile vile shilingi 20 ya mwaka 1993. Shilingi 20 ya mwaka 1993. Hii milioni 200 hadi 250, muda mwingine soko likishuka hadi milioni 100. Ukiwa nayo hiyo mambo yatakuwa safi. Hizi baadhi ya pesa tu ambazo nimezitanguliza, kama utakuwa hata mmoja wapo miongoni mwa pesa hizo zilizozitaja, basi cha kufanya mimi naacha namba hapo chini katika maoni, na vile vile zitaja hapa namba ambazo utazipiga namba hizo. Au toa maoni yako, mimi nakupa namba, au hizi namba na uzinaniu utazipiga namba hizo, panapo majaliwa inshallah tutapiga pesa, si masiala tena, tutapiga pesa, ila uwe serious, hiyo pesa uwe nayo kweli, sio tena ati mtu mwingine anatakuta anachukua pesa kutoka mule mitandaoni mule, ana download tu picha na ituma WhatsApp, umeona hiyo pesa nayo, mwisho siku ukishaituma kule sokoni, kumbe pesa hana wala ni ya shangazi, anayo mjomba mwenyewe, sijui kasafiri, mambo kibao. Wengine wanatumia nauli, wapo mikoani. WhatsApp katuma pesa nyingine, kija huko anakuja na pesa nyingine, wengine hawaji kabisa. Kwa hiyo changamoto ni nyingi, biashara zina changamoto, tena changamoto kwelikweli. Ya, ila ndio hivyo, tutafanyaje? Tukibahatika mara mbili mara tatu tunakuwa changamoto zote ulizozikuta.
Huko nyuma. Kwa hiyo uwe serious kabisa na hii kazi. Kama una serious basi mimi nakukaribisha. Soko liko Dar es Salaam, ya soko liko Dar es Salaam. Afu kingine vile vile nazungumzia katika upande wa hiyo pesa. Na hapa maanake napunguza baadhi ya swali. Hiyo pesa hiyo unakuwa unaipokea vipi? Pesa hiyo inategemea kama pesa ni nyingi unakuwa unapokea kwa njia ya benki, lakini kama ndogo unapokea tu unatia katika mfuko, unakuwa unaondoka nayo na sio share kufanikiwa bila dhuluma yote. Pia vile vile mfano pesa labda saa nyingine umeenda sokoni ina thamani labda milioni 100. Wale wazungu wanaangalia cheni, yani watu ambao waliowajibika.